Action.
Hivi Kase, leo shule vipi?
Ah, mzee. Hivi sikukwambia? Yaani ni kwamba si leo likizo. Leo likizo mzee. Ndio maana unaona niko nyumbani.
Mbona nimemwona Jose, Paulo wameenda shule. Sasa wewe imefunga kiaje? Labda sijakuelewa hata kidogo.
Yaani mzee sikiliza. Unajua sisi ni konki kidogo, tuko madarasa juu. Wale vinyamkela vile wale wadogo wadogo wale. Mimi niko form 4, wale wako form 2, form 3. Kwa hiyo tuwezi kufanana, maana sisi tunasubiri tulisanue. Ya ndio hilo mzee, wala usijali.
Unafurahi na muziki sikioni kusoma hata siku moja. Shenzi wewe.
Hamna.
Unafika kuangalia vizuri?
Sasa sikiliza mzee. Shuleni kero na nyumbani tena. Shuleni tunasoma wakati mwingine mziki.
Sikiliza wewe mtoto wewe. Hujawahi kuwa kwangu. Nitakuja nikufumue. Shule yenyewe saizi kukariri hakupo. Ukifeli shambani, nitakutafutia eka 10 ubaki unalima kule, shenzi wewe.
Kweli swala la shambani.
Mambo gani unafanya? Kusoma utaki, kila siku miziki sikioni.
Mzee sikiliza. Sio kwamba nakudharau. Hapana. Na kusikiliza mziki sio kwamba sisomi. Nasoma vizuri tu. Ni kwamba kuna muda wa shuleni ambao tunasoma muda mrefu sana. Lakini ikifika nyumbani kuna muda ambao inatakiwa akili yangu itulie. Ndio maana kusikiliza mziki sio kwamba sisomi mzee, nasoma vizuri tu. Ila tu ni kwamba lazima niufurahishe moyo, niufurahishe mwili, nizifurahishe na akili na zenyewe zi relax kidogo.
Kijana,
Yaani kidogo, ndio maana nasema kidogo. Unajua hata mwalimu wa sayansi anatufundisha so muda mwingi tu umetoka shuleni unasoma nini, unafika nyumbani unasoma nini.
sikiliza kijana, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Enzi zile mimi baba yako.
Hodi.
Ah, karibu.
Hivi nani anapiga hodi?
Nenda.
Bwana Lusako.
Mwanangu vipi? Subiri kwanza.
Hey.
Wewe unafuata nini sasa?
Ah, mimi rafiki yako ndugu yangu. Sasa mambo ya kuuliza.
Sawa, urafiki ni shuleni na nyumbani ndugu yangu. Sikiliza sasa, umefuata nini mwanangu?
Eh?
Umefuata nini?
Shule vipi kwanza leo?
Ah, fresh shule si.
Sijakuona mwanangu. Wangu imetoka matokeo mwanangu, ile test ya juzi.
Yakwa?
Wako serious, yani mwalimu neno yuko serious. Yaani huwezi ukaamini matokeo ya kijinga tu kama yale.
Acha utani. Acha utani. Sasa sikiliza.
Ameamua eti kutoa na barua kabisa.
Sasa sikiliza. Usiongee sana sasa, sikiliza. Yako wapi?
Nini?
Matokeo yako wapi?
Matokeo ya mzazi ya kwako.
Ya kwangu mimi si mimi nimefanya mtihani baba. Tuone. Au ndio wewe umekuja kuleta?
Sasa kwa nini shida? Matokeo yapo. Mimi nikasema siwezi nikamwacha rafiki yangu bila matokeo.
Leta nikamwambia.
Una tulia sasa.
Nashukuru, yani nashukuru.
Mimi angalia, mimi napenda kufuata maelekezo sana bwana Lusako. Mimi kwenda shuleni leo sio mjinga.
Sawa.
Mzazi wa Mzazi wa Lusako.
Sawa.
Wewe kuna nini kwa mbona kuna kelele?
Sikiliza sasa. Yaani unajua nini?
Lusako tulia. Tulia ndugu yangu, mimi napenda kufuata maelekezo. Mzazi wa mzee.
Naona mnabishana bishana, kuna nini hapa?
Ah, mna nafikiri tunabishana?
Kuna nini? Eh?
Ah, nilikuwa sibishani, nilikuwa namkaribisha kwamba jamaa yangu njoo.
Unamkaribisha, naona niko kule nasikia zogo zogo, kuna nini?
Kwa nini Lusako ulikuwa ubishi hapa?
Kijana, hebu kuna nini kwanza tuanze.
Ah, yaani ulikuwa ubishi kwamba kwa hiyo nilikuwa nafoka basi mimi nikichaa.
Amna.
Basi nikichaa mimi niondokage.
Okay kijana, tulia
Amna.
Kwa
kwanza, tulia.
Karibu, karibu.
sababu tunaonekana kama vile tuna nini?
Amna jamaa, karibu ndani. Huyo ndo mzee. Upo wewe kuja hapa.
Yes.
Karibu ndani, karibu ndani.
Aha, habari yako kijana?
Karibu ndani.
Mimi ni nashukuru mzee, yaani kiukweli sisi shuleni leo tulikuwa tunapokea matokeo.
Ingia ndani kwanza, tusiwafaidishe watu, tufunge geti kwanza.
Sawa.
Sawa. Hapo sawa.
Sawa. Tumeletewa matokeo leo. Sasa mwalimu akasema kwamba kwa sababu kijana wako naye anashinda shule siku nyingi.
We mpunga ni we.
Lusako, ushindi shule wewe?
Okay. Aha, kwa hiyo
Kwa hiyo nimeletewa matokeo yake. Kwa hiyo mimi nikasema ni lazima nilete hii nini, nilete matokeo. Si mimi niende mzee.
tulia kwanza. Hebu kidogo nisaidie kusoma.
Haina shida.
Sababu akisema alafu
Sikiliza, sikiliza.
tulia, tulia kwanza.
Matokeo si ya kwangu. Leta nisome mwenyewe. Ah, sikiliza mzee.
Hapana. Mimi nimesema asome huyu.
Lusako. Kwa mzazi wa
Ah, Sawa, huyu ni mzazi wangu.
Kwa mzazi wa.
Sikiliza, ngoja kwanza.
Ni ya kwako haya ndugu yangu.
Hapo mtoto nitakutandika.
Sawa.
Wasena sana. Hebu naomba nisomee.
Haina shida mzee nakusomea. Mambo haya ya kufungua shule nadhani tuanze kwa matokeo tu kabisa, nadhani ndio kitu cha msingi.
Ndio.
Matokeo. Physics ana 12.
Sikiliza sasa.
Tulia kwanza.
Au tuanzie huku kwenye nafasi yake.
Nitakutandika.
Tuanzie huku ambako yeye amekuwa wangapi eti?
Anza tuone.
Amekuwa mwanafunzi wa 82 kati ya wanafunzi 83.
Yela.
Ina maana amekuwa wa pili kutoka mwishoni. Hivi umemshinda, ina maana umemshinda Shija. Amemshinda Shija. Unajua na Shija wako wawili darasani.
Yaani wewe unaweza ukafly fly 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 shenzi kichwa hiki. Kila siku nakwambia unasemaje?
Yaani mzee hawa wako wawili darasani.
Awe kunizi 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 mizi kunizi dakika yote huelewi, kila nikisema kichwa chako nakwambia takataka.
Kuna Shija. Yaani hapo inakuwa umempiga chini.
Unawaza muziki, kichwa hiki kikoje wewe?
Yaani hapo mzee amejitahidi.
Sikiliza, sikiliza.
Usiniambie sikiliza. Nilikuwa nakwambia nini pale?
Hapa mzee amejitahidi. Huyo Shija huyo.
Nilikwambia akili yako, yaani kwambia akili yako ni takataka, unafurahi kabisa. Ulisema sisi digitali sijui nini.
Amna mzee.
Ni nini hicho ulichofanya sasa?
Unafikiri nimefly? Yaani aliyemtaja Shija huyo.
Unategemea ukimaliza hapa?
Yaani hapo kumshinda Shija ni kitendo kikubwa sana.
Aliyemtaja Shija huyo.
Shija, yani Shija ukimshinda Shija wewe
Sio kwamba nimefly, hapana. Yaani
Hivi wewe unategemea ukimaliza shule ufanye nini? Hapa sasa ndo matokeo unakuwa karibu sijui wa 80 ngapi, wa sifuri kabisa.
wa 82 kati ya 83. Ina maana hapa ni Shija. Shija umeshampiga chini. Yaani mwanangu kumbe ukiongeza juhudi anatoboa.
Una nini ya kunini na kunini na kunini ya nini? Yaani wewe akili yako hii ni taka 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 kuliko zote. Yaani wewe unakuwa wangapi?
Wa 82.
Wangapi? Wangapi?
82 kati ya watu 83.
Ina maana wote hao walikuwa wanasoma, wewe ulikuwa wapi?
ulichofanya sio fair.
Mzee, mimi nafikiri mwanangu ninashukuru sana.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Ulichofanya sio fair.
Nitakuja huko kwa shuleni. Alafu huyu nitamalizana naye. Na kama ameshindwa shule ni kumtupa kijijini huko Umalila aendelee kulima.
Huyu sidhani kama atakuwa ameshindwa shule.
Sisi wazee, sababu wewe hapa ni hopeless, walisema wazungu kabisa.
Yaani kitendo cha kumshinda Shija, Shija kiukweli sio
Huna lolote.
mzee, mimi basi tutaongea vizuri. Shija unajua hatojisikia vizuri.
Mwalimu, ninashukuru sana. Subiri nini? Afu inabidi tumalizane.
Basi mimi jamani nipo.
Haya, tunashukuru.
Tutaona kesho, si unakuja, una shida tena?
Tutaonana mwanangu.
Unakuja kesho shule?
Tutaonana tu.
Unakuja?
Mbona unataka kwa kufyumu? Shenzi wewe.
Mimi niliambiwa tu kwa mzazi.
Tutaonana jamangu, au sio?
Sasa wewe kama nimekosea basi endelea.
Ninafurahi.
Jamangu.
Una nizi ya kunizwa.